Asanteni jamani, Mungu awabariki. Mimi mjane nisiyekuwa na ndugu, sina mimi na watoto wanne yatima na waliaga mwenyewe Mungu wangu. Asanteni ndugu zangu.
Hizi ni ripoti za Manollo Media kutokea mkoani Iringa. Mimi ni John Manolo, nikukumbushe kusubscribe channel yetu, lakini kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na usisahau kulike, kucomment na kushare. Ungana nasi ili tukujuze nini kimetokea huko mkoani Iringa. Mahakama Kuu mkoani Iringa chini ya Jaji Mfawidhi Elvin Mgeta imemwachia huru mjane Maria Ngoda ambaye aliwahi kuhukumiwa kifungo cha miaka 22 baada ya kukutwa na ndoo zenye vipande 12 vya nyama ya swala. Maria Ngoda alitiwa hatiani Novemba 3 mwaka jana na hakimu mkazi mkuu wa mkoa wa Iringa Saidi Mkasiwa baada ya kujiridhisha pasi na shaka kwamba mtuhumiwa alikutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala vyenye thamani ya shilingi 900,000. Maamuzi haya kuachiwa huru yametolewa Februari 16, 2024 na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Elvin Mgeta ambaye amesema kutokana na hoja zilizowasilishwa na upande wa mrufani Maria hana hatia na yupo huru. Jaji Mgeta amesema hoja zilizowasilishwa kimsingi zilionyesha mashtaka yaliyofunguliwa dhidi ya mjane Maria Ngoda hayakuwa na mantiki na kushindwa kuthibitika mahakamani hapo. Kesi hiyo ya rufaa nambari 84101 ya mwaka 2023 ilisimamiwa na jopo la mawakili kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TRS kanda ya Iringa kushirikiana na wakili wa upande wa Jumuiya ya Wanawake wa CCM Taifa UWT.
Jehova, nasema asante kwa watu waliokuwa wanamuombea Maria. Nasema asante jamani, asante, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu wa Israeli. Jamani, imetenda haki, imetenda haki. Asante Jehova, asante, ashukuriwe Mungu. Naitwa Elesia Chungu, asante Jehova.
Naitwa Wakili Leticia Petro, ni kiongozi wa kanda ya kati ya Chama cha Sheria cha Tanganyika, kwa maana ya kwamba mikoa mitano, kwa maana ya Iringa, Morogoro, Singida, Dodoma pamoja na Njombe. Lakini katika kesi hii ya Maria Ngoda tulikuwa mawakili 6 kutoka kwenye chama chetu cha sheria cha Tanganyika kanda ya Iringa. Na niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba Maria Ngoda sasa ameachiwa rasmi baada ya rufaa yake kukubaliwa na mahakama. Kwa hiyo tunaweza tukasema haki imetendeka. Lakini kama chama cha sheria cha mawakili kanda ya Iringa, wito wetu mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania ni kuomba watumie ofisi zetu za mawakili ili ziweze kuwasaidia pale wanapopata matatizo ya kisheria, kwa sababu ukienda kwenye kifungu cha 9 cha sheria yetu ya chama cha mawakili inatupa wajibu sisi mawakili kuwasaidia wananchi wote masuala ya kisheria. Sasa swala hili la Maria Ngoda imekuwa ni changamoto mpaka kufungwa miaka 22, kwa sababu wakati akiwa kwenye mahakama ile ya wilaya hakuwa na mwakilishi yoyote, na sisi kama chama cha wanasheria hatukuwa na taarifa yoyote kama kulikuwa na kesi ya namna hiyo inaendelea. Lakini pengine angeleta taarifa mapema, kama hapa Iringa wakati wote toka siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ofisi yetu iko wazi kukaribisha wananchi ili waweze kupata msaada wa kisheria bure. Sasa unaweza ukaangalia mfano, tulikuwa tunaisimamia mawakili 6, ni bure kabisa, hamna chochote ambacho tumetoa au mtu ametoa ili kuweza kutulipa kuja kujitolea.
Tuliguswa sana, na sio tu sisi, taifa zima liliguswa, kila mtu alikuwa na hisia tofauti, na viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, lakini pia na makamu wake Zainab Shomari walikuwa wameguswa, wote walikuwa wanafuatilia kwa karibu kesi hii. Lakini sisi kama wanawake wa mkoa wa Iringa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu hapa, mimi kama mjumbe wa baraza kuu, nitajitolea kutoa milioni 1 kwa ajili ya kama mtaji wa kuanzia maisha, kwa sababu hali aliyokuwa huku ndani ilikuwa ni ya kufungiwa. Kwa hiyo kama alikuwa na biashara wala chochote, ina maana kilikuwa kimesimama. Ana watoto tumewaona na ni wakubwa, kwa hiyo anahitaji tumuunge mkono. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mkoa wa Iringa, tukiongozwa na mwenyekiti na katibu, tutachangia kiasi hicho.